Kadi Juma anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 ambaye anasadikika kuwa ni mgonjwa wa matatizo ya akili amekutwa akiwa amefariki dunia nyumbani kwake na mwili wake ukiwa umeshaanza kuharibika. Tukio hilo limetokea huko Kinyasini Buku, mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A, Unguja. Riyadh Online TV ikizungumza na majirani wa marehemu huyo wameeleza kufariki kwake kumeshindwa kutambulika mapema kutokana na hali yake ya ukali aliyokuwa nao. Kwa
Tukio hili kusema kweli limetuhuzunisha, lakini ndo tulikuwa hatujui kama huyu mtu yumo ndani huwa ishakufa, na maana hali yake tokea hapo mgonjwa. Kwanza mgonjwa wa akili, halafu na hupata siku akaanguka. Sasa kuanguka kwake siku nyingine huanguka kama uko sokoni, akachukuliwa akapelekwa kwao. Lakini tena hapa jirani si kama akishachukuliwa vile hatujui mpaka tuje tumuone, fulani hayupo. Hayupo, yuko wapi? Yuko kwao. Siku nyingine unasema hatumuone hapa, itakuwa yuko kwao huyu. Na tokeo hili lilivyotokea ndo hali hiyo hiyo. Tunasema itakuwa yuko kwao huyu, labda kapata homa huyu, kishachukuliwa kwao. Kimya kimya, hata jana juzi na tukasikia kaja kaka yake hapo kuja kumtizama. Huyu mbona huko nyumbani sijamuona? Na sisi tunaona kama yuko kwa ubanda maji. Mbona sijamuona? Akaona kuja kumdaukia. Kumdaukia akaingia ndani, takamkuta akishakufa. Kishakufa ndo akaambia watu, jamani njoni. Wakaja, walipokuja ndo akamkuta akishakufa. Kweli tumehuzunika kweli. Ishi naye tunaishi naye vizuri, lakini kutokana na hali huyu mgonjwa wa akili mule nyumbani mwake, yani hata kwenda kuchungulia hivi utaogopa. Maana ikitokea kesi hapa atakuta mawe akurembeeni. Sasa mkutane tu hivi basi. Lakini kusema naenda kumchungulia huyu basi itakuwa kesi kubwa sana. Anaishi vizuri, anaishi na watu vizuri, lakini yale maradhi tu yanapomjia tena ndo akili, unajua akili ya ugonjwa inapomjia akili ya ugonjwa tena ndo mgonjwa, anapomjia akili ya uzima anakaa na watu vizuri. Ami kusikia tukio hili kwanza nilikuwa na swali, natoka nje naona tu watu tayari wapo hapa wanataka kumchukua apelekwe huko kwao. Tendo tukae tu kwa vizuri mitaani kama tulivyokaa naye huyu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kaandika, na likiandikwa halifutiki, na vile vile lilivyo basi alivyoandika Mungu ndo vile vile itavyotokea.
Tukio kusema la kweli limetusikitisha sana lilivyotokea. Sina habari, lakini ndo nilikuja hapa. Kuja hapa le marehemu keshachukuliwa, lakini nilisikitika sana, mtu wetu wa karibu. Ingawa ni mgonjwa lakini hana matatizo yoyote. Ndo Mungu keshamjalia kupata hayo maradhi. Tulikuwa tuko naye karibu sana na tumesikitika sana kuwa amefariki, bado hatujamuona kwa sababu ndo mtu wenyewe ndo hivyo hivyo. Kwa sababu ukitaka kuingia katika nyumba yake mkali, hamuingiliki nyumbani mwake. Kwanza haikunipa kwa sababu mtu wenyewe anakuwa siku nyingine anakuwa yuko banda maji, siku nyingine anakuwa yuko hapa, sasa humjui yuko wapi. Sasa siku nyingine ndo utamuona huyu vup, utaona ndo kesharudi banda maji. Sasa ndo tulikuwa tunamtizama wenyewe ndo huo kama huo. Ukawa humuoni yuko banda maji. Ukimwona ndo yupo hapa. Sasa tena mtu hakuweza kuchukua hatua yetu akasema huyu mtu vipi? Tukamtizame. Hatukwenda kwa sababu ndo hatujui kama yuko hapa au yuko banda maji. Pata taarifa tu nikatoka nikamwambia jirani yangu, lakini jirani yangu kumbe yeye alikuwa akishafika huko. Yeye hakuniambia pale. Tena mimi tukakutana njiani akanambia, kunambia anambia maiti ishachukuliwa ishapelekwa kwao. Tena nikarudi kaja zangu nyumbani. Kwa nao tuishi na majirani kwa wema, kwa sababu ndo tunamjua yule mwenzetu ni mgonjwa. Ingawa ni mgonjwa lakini tulikuwa tuwe naye karibu.
upande wake Muhammad Dada Juma ambaye ni shehe wa shehia hiyo amekiri kutokea kwa tukio hilo kwa kusema.
Mimi juzi saa 12:30 nilikuwa katika harakati zangu. Kwa bahati nzuri nikapigiwa simu na Wasamaria wema kuja hapa na baba tumepata msiba. Mimi nikaja nikaingia ndani nikaangalia mwili wa marehemu ulivyo, sivyo wanavyozungumza watu kwa kwamba mwili au maiti kapigwa. Hapana, sio kweli. Maiti iko sawa. Ni mimi nasema ni maiti ni ya kawaida, ni kifo cha kawaida, sio kama kifo cha kupigwa kama umemkuta na majeraha. Hapana. Na sijui hawa wapaza visauti wa watu wa mawio, sijui walionaonaje au walipata taarifa kwa nani, au waliingia ngiaje ndani wakamwona maiti jinsi alivyo. Mazingira ambayo alikuwa nayo, alikufa juu ya mahala husika, ni juu ya kitanda kabisa, maana ndani mna kitanda na amelala vizuri, ila tu ile maiti tulivyopokea sisi sivyo ilivyokuja, kwa sababu ile maiti ilionekana imekatwa katwa, lakini ilikuwa imevimba kidogo na ilikuwa inaleta harufu, kwa sababu si maiti ya siku moja. Kwa kweli juhudi ambazo tulizofanya, tukawaita kaka ndugu zake pale, yaani ndugu yake huyo, tukaita majirani kuwaelezea, jamani, ndani mna taarifa, mna msiba. Ndani tokea lini hatujui. Twendeni, twendeni. Tukafanya bidii, tukachukua maiti tukapeleka kuna mazikoni, kwamba kama ilikuwa ni maiti ya ile majeraha, mimi ni mwepesi sana kutuma taarifa moja kwa moja mpaka kuna vyombo vya sheria na angalikuja, kwa sababu ninazo namba za OCD mkoa, ningempa taarifa tu, bwana, kuna taarifa, kuna 1 2 3, kama zinapotokea taarifa nyingine. Lakini kutokana na hali, baada ya kuikuta maiti ya kawaida, niliandika ripoti na kuziweka katika kumbukumbu zangu ni kama kawaida. Nikaona hii haina haja kutuma katika kuna vyombo vya sheria, na niache tu kama kawaida. Lakini mwisho wa mchezo, asubuhi yake ya leo, kupata taarifa za mshtuko ya kwa kwamba maiti imepigwa ndani, imekutwa imevimba, imechanwa chana kwa visu, sio kweli, ni maiti ya kawaida. Kweli ninaloliomba ili taarifa hizi wasivumishe taarifa kama za si za ukweli, ambazo za kipropaganda. Watoe taarifa ambazo zilizokuwa straight line, ambazo zimenyooka, waje watukute sisi ambao tuliokuwa tulishughulikia ile maiti. Je, maiti imeikutaje? Iko vipi? Kama kutaka kupaza vipaza sauti, hapo ana haki ya kutuma, lakini ziwe habari za uhakika, zisiwe habari za propaganda. Tunapopata habari tuwe be care, yani tuwe makini kabisa ya kwa kwamba tunapopata habari tuzifuatilie kwa kina, hatua baada ya hatua, tusikurupuke tu tukaanza kupaza sauti tukaleta ndio aliyokuwa sio katika jamii, kwa sababu na baadaye mwisho wa mchezo kwamba sheha hafuatilii, sheha hafanyi hivi, kumbe sio kweli.